Mtazamaji wa Chamber Talkshow, mimi naitwa Amini Nyaungo na nipo hapa Mnung'una. Kuna dampo ambalo tumetoka kuzungumza na ndugu zetu, wanasema kwamba linaleta kero. Moja ya dampo hilo ni hili hapa kama unavyoweza kuona, lakini bahati nzuri kabisa ama mbaya, unaona hiyo mifugo inaingia hapo kwa ajili ya kupata malisho na vitu kama hivyo, lakini kuna mtu ndani mle, mtoto mdogo anacheza ndani ya dampo ambalo dampo lenyewe linaonekana kabisa kwamba linatoa harufu mbaya kweli kweli. Sasa ili dampo lipo kwa muda mrefu. Toka kuzungumza na wananchi, wao wamesema kabisa kwamba lina muda mrefu na wanaambia kabisa kwamba waweze kulitoa, lakini bado mambo hayako kama inavyotakiwa. Lakini upande wa huku ndipo ambapo upande wa nje kabisa wa eneo hilo, lakini kule kuna sehemu ambao wanatupa kinyesi. Muda mchache ujao naenda kukuonesha namna gani ambapo haya. Na hapa ndipo ambapo wanatupa kinyesi, na kama unavyoweza kuona kiukweli panatoa harufu kali kweli kweli. Sasa hivi vinyesi ndivyo ambavyo vinaenda mvua hivyo anavyonyesha vinatoka hapa vinaungana na maji wanayotumia wananchi,
Hivyo
na kama unavyoweza kuona hapa ngoja nisogee karibuni kabisa, japo harufu mbaya kweli kweli inatokea, lakini niweze kusogea hapa ili uweze kuona karibu yake, ili mambo mengine yaweze kwenda kama kawaida. Unaona hiki ndicho kinyesi. Sasa hapa anatupa kinyesi, na hiyo yote unaiona ndio hiyo hiyo. Sasa mvua ikinyesha inaweza maji haya yanatoka hapa yanaenda huko yanaungana na vyanzo vingine vya maji kama ambavyo wameweza kueleza. Chamber Talkshow kama kawaida nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuona haya yote ambayo yanaendelea kupitia hapa, na kwa sababu kazi yetu ni hiyo tu ya kuweza kuongea na wananchi na kuweza kuona kwamba namna gani tunatatua hii tatizo, basi mambo mengine yote yanaenda sawa sawa.
Hivyo si ndio muda wa kusikiliza redio huu? Alafu redio yenyewe hata sioni sijui.
Sawa mwanachemba, mimi niseme tu kwamba mambo ni mazuri kweli kweli, na Mungu akisaidia serikali itakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuona namna gani ambavyo mambo yanafanyika. Mimi naondoka bwana, harufu ni mbaya kweli kweli ambayo inaitoka hapa kwa sababu ukiachilia na vinyesi, lakini pia maji bado yanatoka huko naenda katika makazi ya binadamu ambayo wanaishi. Asante.